Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Dodoma DOREFA, Mohamed Adeni, amesema licha ya ligi ya mkoa kufanyika bila wadhamini wa aina yoyote, wao kama chama cha soka wamehakikisha hawana madeni ya aina yoyote, hasa kwa waamuzi wanaochezesha ligi hiyo. Adeni amesema wameanza mipango ya kuacha kuwategemea wadau wanaowachangia ili ligi ichezwe, bali hivi sasa wanatafuta wadhamini ambao watatoa udhamini kwenye ligi mbalimbali za mkoa wa Dodoma.
Sasa Dodoma tuna wilaya 7. Timu zinazoshiriki ni 23. Na jiografia ya Dodoma nadhani unaifahamu. Ligi yetu bila kwenda kwa wadau kutuongezea bajeti huwezi kumaliza ligi. Tangu tumeingia madarakani si mwaka jana, tumemaliza ligi bila kuwa na madeni ya waamuzi. Pia mwaka huu ligi inaendelea mwishoni, alafu ni ligi yetu ndefu. Mpaka bingwa anapatikana ameshacheza mechi takriban 45. Yaani anayefika mwisho hatua ya 4 bora. Tulianza timu 23, tukaja 10 bora, alafu tunakuja 4 bora. Kwa hiyo mpaka mtu atakacheza 4 bora, zile mechi tatu za mwisho zinamfikisha mechi 45. Inamsaidia, anakuwa amecheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona hata bingwa, hata timu yetu ya Dundee au timu zetu tangu mwaka jana zinaingia hatua ya kufuatia Azam Federation. Hazijatolewa hatua za mwanzoni. Zinaingia hatua ya pili mpaka ya tatu kwa sababu ya kucheza mechi nyingi. Unapocheza mechi nyingi gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mavunde. Huwa anatusaidia sana sana kuendesha ligi yetu ya mkoa wa Dodoma. Sana anatusaidia, sehemu kubwa ya bajeti ya kuendesha ligi Mheshimiwa Mavunde anaichangia. Namshukuru sana Mheshimiwa Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa Dodoma mjini. Tumeandika proposal kwenye mabenki, makampuni, tunasubiri majibu. Ndio lengo letu hilo, twende kisasa zaidi, tupate udhamini wa ligi ya mkoa kwa wadhamini, lakini pia wadau wakija uweze kumwacha ambaye yuko karibu. Unapomwandikia mtu barua anakuambia subiri bajeti yangu ya mwakani. Lakini mtu kama Mheshimiwa Mavunde anajua jinsi mpira unavyoendeshwa, gharama za mpira zinavyoendeshwa, na yeye sasa hivi tuko naye bega kwa bega kwenye ligi ya vijana kwenye kuibua vipaji. Nadhani sasa hivi unaona amekushuka chini, ameleta Ndondo Cup ambayo ilikuwa inasimamiwa na DOREFA, na yuko na ligi ya vijana, tuko naye bega kwa bega. Kwa hiyo mtu kama yule hawezi kusema kwamba yeye ni mwepesi sana kuitikia jambo.
Nimezungumza pia na kocha wa kikosi cha Dundee ambao wanashiriki mashindano ya Azam Sports Federation Cup, Athmani Hamadi, ambaye amesema wanatamani kukutana na timu kubwa kwenye mashindano hayo, hasa Simba na Yanga, ili wachezaji wake waonekane labda watapata malisho mapya.
Hapana, ujue unapokuwepo askari, unapoenda vitani, ujue utakiwi kuchagua adui. Adui yeyote atakayekuja mbeleni lazima upigane naye ili uweze kushinda. Kwa hiyo sisi hatuhofii kwamba timu za ligi kuu, kweli ni timu ambazo zimejiandaa vya kutosha na nizipo muda mrefu. Kwa hiyo japokuwa sisi tuko ngazi ya mkoa, tushajiandaa vya kutosha na hatuwezi kuogopa yeyote yule atakayekuja, sisi tutampokea.
Labda ukijaribu kutazama hali ya wachezaji ipoje wakisubiri kupangiwa ratiba.
Wachezaji wana morali na wanatarajia kupata timu yoyote ile ambayo ya ligi kuu ambayo ni kubwa. Wao ndo lengo lao na ndoto zao kukutana na timu kubwa ili kuonyesha vipaji vyao. Hawataki kukutana na timu ndogo, wanataka kukutana na timu kubwa ili waweze kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu siku zote unapokutana na mkubwa na wewe ukiwa mkubwa, lazima kuna utofauti ambao utaonekana mle uwanjani.
Ligi ya mkoa wa Dodoma inaendelea ambapo hivi sasa imefikia hatua tano bora, huku ikitarajiwa kutamatika mwishoni mwa mwezi huu. Niseme kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mimi ni James Bunuma na hii ni Sema TV.